Ikiwa hakuna kutembeleana kwa sababu ya uzito, watu hutembeleana ima kuna harusi au kuna ugonjwa au kuna kifo. Hizi ndio imekuwa sababu kubwa ambazo familia huja pamoja, ugonjwa, harusi au matanga.
Pamoja. Naam.
Lakini leo kuna simu. Leo alhamdulillah kuna simu, watu kujuliana kwa simu, kuulizana hali, kujuana hali, hivi ndio inavyotakikana, kwa sababu yale masafa Allah jalla jalaluhu ameyafanya amekuwa karibu.
Naam. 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 Naam.
Zamani ilikuwa lazima uandike barua kisha baadaye uiposti, itachukua wiki moja kisha iende jawabu. Lakini leo alhamdulillah, message unamtumia mtu, unamueleza unachotaka, unamuuliza hali. Yani japokuwa sasa hivi kuna mwelekeo mzuri na ambao mwelekeo ule unatakana uendelee, hata sio mwelekeo wenyewe ni ile kujuliana hali katika siku za Jumaa.
Naam.
Huyu anamtumia message yule, amuombea dua yule.
Naam. Naam.
Naam, ni jambo zuri la kuombeana dua, lakini iliendelee hata katika masiku ya kawaida.
Naam.
Mtu asikae basi mpaka mwenzake amtamani, amuulize hali, nawe vile vile muulize hali, mujuane hali, kwa sababu yani ni moja katika mambo ya kukurubishana. Kwa hivyo ukiona unafanya ibada nyingine na kuna ibada hii nyepesi sana, lakini ukaifanya ibada kama hii ya kuunganisha kizazi kwa kumjulia hali, kwa kumuuliza afya na kumjulia watoto wake, hii ni moja katika mambo ambayo yanaleta mahaba.
Naam. Naam.
Wallahu a'lam.
Naam. Jazakallah khair, barakallahu fik. Sheikh, hapo hapo katika hiyo point ya watu.